Mjadala umeibuka tena kuhusiana na Wema Sepetu kwenye suala lake zima la yeye kukosa mtoto na kumtumia yule mbwa ama Manunu kuwa kama faraja yake kwa kipindi hiki ambacho amekuwa na shida ya mtoto. Of course wengi wao wanafahamu hivyo kwamba Wema Sepetu anaishi na Manunu kama mtoto wake. Ni unafahamu vile mtoto anavyolelewa ndivyo Manunu anavyolelewa. Yaani hiyo shopping yako wewe haimfikii Manunu, unaelewa? Yaani Manunu ni mtu ambaye analelewa kweli kweli, nguo ananunuliwa za gharama, anapelekwa gari kutengeneza kucha, nywele, swimming na mambo mengine kama hayo. Sasa imekuwa ni kitendo ambacho watu wengi sana kinawachukiza. Wengine hawachukii kwa ubaya, ila wengine wanachukia kwa ubaya. Na wengine wakiona hivyo, wengine wanajisikia vibaya kweli kweli na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa Wema Sepetu kicheko siku moja, aweze kupakata kweli human being, apakate kweli mtoto na sio tena kuendelea kulea nini wanyama. Hili limetokea mara baada ya Wema Sepetu kushuka pale airport. Unaelewa wasanii walikuwa kule nchini Korea. Yes, walikuwa kule na tukaona mambo mengi sana na trend kwa mitandao ya kijamii, maana alikuwepo kule wakina Eliudi, wakina Steve Nyerere, huyu alikuwepo kule Gertrude, alikuwepo Wema Sepetu na wengine wengi walikuwepo kule, Idris Sultan, unaelewa. Kwa hiyo mambo mengi sana yalifanyika. Sasa tayari wamesharejea nchini. Sasa Wema Sepetu pale ameenda kulakiwa ama kupokelewa na Manunu, na lile vibe la Manunu unafahamu, yani vile ujionana na ndugu yako, mtoto wako, mume ama mke siku nyingi, alafu siku hiyo ndio unashuka pale airport ama tu hapo Magufuli, kituo cha mabasi ama stendi ya mabasi tu, yani vile ambavyo ndugu zako wanakuja kukupokea, vile ambavyo wamekumisi. Sasa wengine wanapokelewa na wake zao, wengine watoto wao, lakini Wema Sepetu ameenda kupokelewa na Manunu. Akamwambia Manunu, unafahamu na ile Manunu alivyomzoea Wema Sepetu. Kwa hiyo mambo yakazuka kweli kweli. Manunu akaanza pale kumkumbatia mama yake Wema Sepetu, anaanza kumlaki kuonyesha ishara ya kwamba amemisi. Yes, na amefurahi mama yake kurudi. Wengi sana wamecomment, lakini Wema Sepetu aliandika I missed my baby girl Vanilla Manunu, feels good to be back home. Yeye anasema nilimisi sana baby girl wangu, mtoto wangu. Kwake anamchukulia kama mtoto wake. Manunu ni wa kike. Manunu anaitwa Vanilla. Vanilla Nunu, feels good to be back home. Yani najisikia vizuri kurudi nyumbani. Wengi sana walicomment, kama Omidimpo aliandika sasa wewe ndio rais wa trendi sasa. Mwingine Joket aliandika kumbe Manunu alipatikana. Kwa kipindi Manunu bana alipotea, Wema Sepetu alikonda ghafla, lakini baadaye akaja kupatikana. Mona Lisa alicomment akasema Manunu hana lolote, alikuwa kamisi mitoko hapo, umefurahi, amefurahi, anajua leo hakuna kulala. Sonia aliandika au, lakini Romy Jones akaandika kama Ulaya Ni kwamba hiyo mtu anakuja kulakiwa ama kupokelewa na mbwa, wakati wabongo tunajua kabisa kwamba hatunaga hayo mambo, lakini Wema Sepetu amekuwa akiishi hayo mambo, hayo maisha. Mtunisi aliandika kwani haka akajavunja unga tu mpaka leo. Jamani, wanasema hivi bado tu hajabale huyu. Huyu Manunu wa Wema Sepetu. Mwingine alicomment akasema wanyama wana mapenzi ya dhati kuliko hata kina Ramadhan. Mwingine hapa alicomment akasema Wema, Mungu abariki kizazi chako upate mtoto. Kwa ni kama alijisikia vibaya namna ambavyo Wema Sepetu, yani wenzake wanalakiwa pale na watoto nini, lakini yeye Manunu wake ndo amekuja kumpokea. Unafahamu Manunu, yani Wema Sepetu anamtumia kwenye vitu vingi. Hata kuna kipindi mzozo uliibuka kwa mitandaoni kwa sababu Wema Sepetu amekuwa na tabia kwamba akialikwa hata kwenye sherehe anampeleka Manunu, lakini kuna siku alitolewa ufafanuzi kwamba mimi kwenye baby shower siwezi nikaenda, kwenye misiba pia napata shida kwa sababu babangu alifariki, kwa hiyo nikienda pale najisikia vibaya kweli kweli, ule uchungu unanijia. Lakini pia kwenye baby shower mimi tatizo langu la kukosa mtoto inaniumiza nikienda kufurahia baby shower za wenzangu, kwamba watu pale wanataja jinsia ya watoto, kwa hiyo haendi. Lakini kuna sherehe fulani hivi, ilikuwa ni Irene Uwoya, sijui ni ya nani, yeye Wema Sepetu alimpeleka mbwa. Kampeleka kadi ya kampeleka mbwa wake kwamba yeye yani ndo ampresent Wema Sepetu. Watu akasema mbona kama dharau, lakini Wema Sepetu aliona ni kawaida. Yeye aliona ni kawaida. Sasa huyu alicomment akasema vitu vingine kama hivi labda pia vinakuzuia Wema usifocus kwenye kusaka mtoto. Hivi huwezi chukua watoto au mtoto as a human being for you, angalau kulipa joto la mtoto kuliko mbwa. So sad. Sijui umemuelewa alichokiandika hapa huyu, ngoja nirudie kusoma. Vitu vingine kama hivi labda pia vinakuzuia Wema usifocus kwenye kusaka mtoto. Hivi huwezi chukua watoto au mtoto as a human being, angalau kulipa joto la mtoto kuliko mbwa.
So sad. Kwa hiyo anaona kama hivi Wema Sepetu anavyoishi na Manunu, yes, kuwa kama mtoto wake, yani yeye anaona kama ni vitu ambavyo vinamzuia Wema Sepetu kutokufocus kupata mtoto. Kufocus hapa pengine amemaanisha kwamba yani Wema Sepetu asihangaike kupata mtoto. Jamani, hivi kweli Wema Sepetu hangaiki? Ndo anamwambia hivi huwezi kuchukua watoto, yani hata vile kwenye vituo vya kulelea watoto yatima ukawachukua tu wale watoto ukaishi nao kuliko huyu mbwa. Sasa wengi sana walicomment hapa akamwambia jamani, kama huyo alicomment akasema umeongea kweli kabisa, bora hata angechukua mtoto yatima akalea sio mbwa. Mwingine alicomment hapa akasema hawawezi kukuelewa hata chembe. Lakini mwingine alicomment akasema sidhani kama ni sahihi sana kuingilia maisha ya mtu personal. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba Wema ana sponsor vituo vya watoto yatima na wazee wasiojiweza. Yaani kwamba unaweza ukahisi kama Wema Sepetu hafanyi hivyo kwa watoto yatima ama nini, anafanya kwa sponsor lakini sio kuishi nao. Yeye amependa tu kuishi na hao wanyama. Mwingine alicomment akasema hiyo ndio sehemu ya mapenzi yake tu, kama wewe unavyolilia mapenzi kwa yule king'asti wako, umekubali udhalilishwe ule ndugu watoto na wa wenzio, kwa nini asichukue watoto wa mitaa, kwa nini usichukue watoto wa mitaani ule? Mwingine alicomment akasema tukuelewe tusikuelewe, it's a life, kama ambavyo wewe una maisha yako, huwezi kumpangia mtu mwingine aishi vile wewe unavyoona kwako. Umeona? Kwa hiyo hapa watu ni kama wanamsema ama wanamchangia huyo ambaye amemwambia Wema Sepetu, yani kuliko kulea mbwa bora hata ungeenda kwenye vituo vya watoto yatima, kwa sababu hivyo kuchukua watoto binadamu kuwalea ukawapa joto kuliko hivyo kukaa na mbwa. Alafu vile vile kuonyesha mapenzi sana sana kwa mbwa ni kama inakufanya wewe usifocus kupata mtoto. Mwingine alicomment akasema hapa, do you think unataka Wema apate? Watu wamemshambulia kweli kweli huyu mwanamama, lakini baadaye sijui ni mwanamama, sijui mwanababa, sijui ni mwanakaka, lakini wengi sana wanapendezwa na maisha anayoishi Wema Sepetu pamoja na huyu Manunu wake, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema jamani, this is the purest form of love. Wengine walimwambia hapa, walisema mimi mbwa wangu nikirudi akinirukia hivyo naona kama kachanganyikiwa na uwa hapo hapo. Mwingine alicomment akasema kuna Wema na Manunu alafu kuna wewe utakayerukiwa na mapepo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamependa, wanasema dogs are best friends for life no matter what. Mwingine akaandika Manunu oye, lakini wengine hili jambo limewasikitisha. Mwingine alicomment hapa akasema Mungu atujalie tusio na watoto tupate watoto. Mwingine alicomment akasema basi kuna mtu anatamani angekuwa kama Manunu. Huyu anasema kama hufugi mbwa huwezi elewa hiyo feelings aisee, mbwa wako na upendo kweli kweli. Wengine wanasema mnyama ana mapenzi ya dhati kuliko hata binadamu. Kwa hiyo Wema Sepetu anavyomlea hivyo huyo mbwa anapata mapenzi ya dhati kweli kweli, ama ana feel kama ndo yuko na mtoto kweli kweli, kwa sababu anaweza akamtuma, anaweza akafanya nini. Kwa ndivyo ambavyo anaishi na Manunu wake. Lakini ndo hivyo, huyu ameshauri kwamba hiki anachokifanya Wema Sepetu kuishi na Manunu ndicho ambacho kinamfanya yeye Wema asifocus kusaka mtoto. Hivi ni kweli? Kwa hiyo anashauri kwamba eti angechukua tu watoto kule kwenye vituo vya kulelea watoto yatima angeishi nao kuliko na mbwa. Hivi wewe unamshauri pia Wema Sepetu hivyo kwamba upendo wa Wema Sepetu kwa mbwa wake ama yeye kuamua kuishi maisha yake kwa namna hiyo, kumnunua mbwa kwa gharama kweli kweli, kujitahidi kumgharamia kweli kweli kwa ajili ya furaha yake, nawe pia unamshauri aweze kuachana na hayo, aweze kutafuta mtoto ama ni jambo ambalo linamfanya asifocus kutafuta mtoto ama ni vipi? Wewe uta drop comment yako, lakini hiyo ni habari ama ni clip ambayo imegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu airport wewe mwenyewe unaelewa, Watu wanaendaga kupokea pale, utakuta ni watoto, utakuta ni mume, utakuta ni mke. Sasa watu wanasema basi hata bora hata angekuwepo Chibaba pale Whozu. Tunaamini kwamba pia alikuwepo, lakini ndio hivyo. Wema sasa aje kumposti mbwa wake kweli? Tunaamini kwamba hata Chibaba alikuwepo, lakini Wema unafahamu anampenda sana Manunu na ndiye mtu wake wa karibu kwa pale nyumbani, rafiki yake, kipenzi chake, mtoto wake. Ndio maana panaandika I missed my baby girl, nilimiss kweli kweli binti yangu huyu mpendwa. Haya, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.